Ndugu Mwenyekiti, mwaka 2023 2024 serikali kupitia fedha za mfuko wa maji na programu ya P4R ilipata fedha kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji wa kijiji cha Isuguti. Kwanza tumechimba kisima chenye urefu wa mita 120 ambacho kinazalisha maji lita 6600 kwa saa. Kazi nyingine ambayo ipo hapa kwenye mradi huu ni usambazaji wa mabomba. Kwa ujumla yote mabomba ni takriban kilomita 5.74.
Kwa kuongezea tu kwamba sio kwamba tu hapa kulikuwa hakuna maji, lakini idadi ya wanufaika wana kijiji na wananchi ambao watapata maji kupitia mradi huu ni zaidi ya 3,500. Ni mradi mkubwa. Tunategemea kwamba wananchi wataondokana na kero kubwa ya upatikanaji wa maji. Lakini hizi kilomita 5 za kulaza mabomba chini pia, kwa sababu zinapita katikati ya nyumba za watu, wakati tunalaza mabomba tutaanza pia kupeleka elimu kwa wananchi ili waweze kujiwekeza kidogo kidogo kwa ajili ya kuunganishiwa mabomba ndani. Umetajiwa hapa umbali wa kisima, lakini maji ambapo yako mengi. Mkoa wetu bado ni moja kati ya mikoa ambayo wananchi wanatunza mazingira. Tunafanya kazi kubwa kuelimisha, lakini wao wenyewe wakielimishwa wanaelewa zaidi. Tunategemea kuleta maji, mimi ni kuleta umeme kwa ajili ya nyumba ya huduma pale. Mradi mmoja unatakiwa kuwa na cheni ndefu ya manufaa. Kwa hiyo tutakapoleta umeme pale, tunategemea pia wananchi watanufaika na umeme, watakao kuwa maeneo ya jirani, watakaohitaji umeme pia na wao wanaweza kunufaika na umeme, kwa sababu tunaleta umeme kwa ajili ya mradi huu. Ni kazi kubwa sana ambayo inafanywa na serikali ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Na sisi tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tunavyoelekezwa na nyinyi wenyewe, wananchi waweze kupata huduma safi ya maji safi na salama.
Mkoa huu una ukubwa wa kilomita za mraba kwa eneo lake 52,000. Mama, unalala saa ngapi? Anachapa kazi kweli kweli. Kwa hivyo hata sisi kuja kupita huku alishafika siku nyingi, ni kama tunaje kujidhihirishia tu. Kwa hivyo naomba tumpigie makofi mengi sana. Tunaye mkuu wa mkoa bomba kabisa, bomba kabisa, tena mwanamama. Na kwa hivyo tumuunge mkono anapoiongoza serikali ya mkoa huu ili tuendelee kusonga mbele na kupata maendeleo zaidi.
Maji ambayo tulikuwa tunapata huko mlimani kunaitwa Kinyaru, lakini kwa sasa mradi huu ulivyofika hapa utaturahisisha ukaribu wa kupata maji kwa karibu.
Kweli wanawake tulikuwa tunateseka sana mno. Tunashukuru sana kama huu mradi kweli utaendelea na mpaka utuwezeshe. Mi nasema asante sana kwa viongozi wote.